Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Uwanja wa nyumbani wameibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yakifungwa na Patrick Mwenda, lakini pia yakifungwa pamoja na John Raphael Bocco na Dennis Kibu akiibuka kidedea kwa kuazisti magoli hayo mawili. Mimi ni Zaina Mohamed kutoka hapa Benjamin Mkapa Stadium, na hapa tutazungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kuisapoti timu yao. Wanalipi la kuzungumza baada ya ushindi wa goli hizi mbili?
Nzuri, inahitajika tu kidogo muunganiko na mwalimu aongeze tu baadhi ya watu. Unaona kuna wachezaji hawana majina, tunasema watu wafanye scout. Kuna timu ndogo zina wachezaji wazuri, ukianza kuwasubiri wakina Msuva, wakina Samatta wanatuchelewesha tu. Tuwatumia vijana tulionao. Ukiangalia angalia kama leo performance ya mtu aliyepiga goli la pili, unaona kabisa kwamba ametoka kwenye klabu moja ndogo tu. Wakifanya scout tutakuwa na timu nzuri, lakini tukianza kuwategemea wenzetu wanaocheza soka la kulipwa au wanakuja kucheza mpira kwa sababu ya kurelax tu, lakini hawa watoto sasa ndio wenye timu yao. Tuendelee kuwakuza vijana, lakini sasa unakuta timu yenyewe unakuja unachagua timu mara unaambiwa kamlete mtu fulani. Hamna mpira wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unataka vijana, mpira wa sasa hivi unataka kukimbia. Sisi tunaomba tu wa Tanzania tuendelee kuisupport timu ya taifa.
Mko tayari kuvumilia kwa matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, kwa sababu unasema watumie vijana, vijana wanahitaji muda. Matokeo ambayo mtakuwa mnayapata, mko tayari kuyapokea na kuyavumilia?
Sisi tuko tayari watengeneze timu. Tunachoomba tu watengeneze timu. Sasa hivi mpira pesa, waiweke timu kambini, watengeneze vijana, wafanye skauti, watapata vijana wazuri tu. Tuna maforward kwenye timu zetu za ligi daraja la kwanza, ligi kuu, wanalijua goli balaa kuliko akina Mbwana Samatta. Tusiishi kwa majina. Yaani tusiishi kwa majina, mpira huo haupo. Angalia Kameruni, hawana mchezaji mwenye jina, lakini timu iko bora. Kwa hiyo sasa hivi watengeneze timu ambayo itakuwa bora zaidi hapo baadaye. Waangalie hata vijana hawa wa under 20, under 17, kuna watoto wazuri sana pale, wawakuze. Lakini tatizo tunashindwa kutokana na uongozi tulionao. Unawataka kina babu tu, leo yeye acheze huyu acheze huyu, mwishowe hatufiki popote. Lakini timu tunayo nzuri, inahitaji marekebisho madogo.
Unadhani ni kwa nini baadhi ya Watanzania hawajitokezi kuisapoti timu yetu?
Tatizo sisi wa Tanzania kitu kimoja, tumekaa kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kuisupport timu ya taifa ni mara chache sana, tunaishi kwa kukariri. Lakini tungeachana na mambo hayo, leo uwanja tungeujaza. Kiingilio ilikuwa bei rahisi tu, lakini nashangaa watu hawajaonekana, wanakuja tu, alafu bado mtu anakuja kavaa jezi yake ya Simba, kavaa jezi yake ya Yanga. Tunashindwa kusupport timu yetu ya taifa. Tuvae jezi ya timu ya taifa. Basi vaa tungu ya nyumbani usijulikane wewe timu gani, tuje tusapoti. Lakini kafunga John Bocco, watu wengine wamekaa, watu wengine wanashangilia. Sio uzalendo wa nchi.
Shukrani. Kaka, mambo?
Poa.
Ushindi wa leo unauzungumziaje? Goli 2-0 dhidi ya Malawi.
Ni ushindi mzuri kwetu ukizingatia kwanza mwalimu ni mpya. Kwa hiyo tunaona mwalimu mbinu alizotumia, lakini ninachokifurahia zaidi ni kuwatumia wale watoto under 20. Maana yake ni kwamba tunatengeneza timu endelevu, sio kwamba wale wakubwa wakiondoka basi wengine tunaanza upya. Kwa hiyo kitendo kile mimi kimenifurahisha sana. Kama tutaendelea hivi, ina maana wanapokuja kuondoka wakina Bocco, wakina Nyoni, wakina Shabalala, wakina Faisal, kuna watoto ambao tayari wana experience, wana uzoefu. Sio kama tunasubiri wanaondoka wale tunaanza upya. Kwa hiyo kitendo hichi nimekifurahia sana, na kwa kweli kilichofanyika leo ni mwanzo mzuri. Tunaiunga timu yetu ya taifa sapoti, tunaiunga TFF sapoti ili tupate timu bora ya taifa na sisi tushiriki mashindano ya kimataifa.
Asante kwa muda wako. Tunaendelea kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kaka, habari yako? Habari yako kaka?
Safi, vipi?
Safi. Mmeshinda goli 2-0 dhidi ya Malawi. Je, Tanzania kwa mpira huu wa leo unaitazama wapi?
Sisi hatujakoma kwa kote kwa sababu sisi tuko vizuri zaidi yao.
Unaitazama wapi Tanzania kuelekea michuano ya kimataifa?
Tanzania sasa hivi tuko mbali sana kimpira tofauti na Malawi. Hawatuwezi kabisa.
Na mwalimu ameweza kuwatumia vijana wa under 20, lakini pia ameibuka na ushindi tukiwaangalia wakina Kibu Denis ambaye ameazisti. Unakizungumziaje kiwango cha Kibu Denis?
Kwa kweli Kibu Denis yuko vizuri sana. Na kadri kocha anavyotaka kumpa nafasi atakuwa zaidi mzuri zaidi ya sasa hivi alivyoonyesha.
Mchezaji gani Ambaye leo amekukosha na umeenjoy mpira?
Kikweli mchezaji ambaye amenikosa ni mchezaji ambaye ameingia super sub. Nilikuwa niko kabisa nashangilia, sijajua yule ambaye alitoa assist akafunga John Bocco. Yaani yule ndo kwangu man of the match kwa leo.
Asante kwa muda wako. Mambo vipi?
Safi.
Leo Tanzania mmeibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Malawi, na tumeona mwalimu ametumia vijana wadogo. Je, Tanzania unaitazama wapi katika michuano ya kimataifa kwa mpira huu wa leo?
Mimi ninavyofikiri vijana wadogo wana changamoto sana kwenye timu za taifa, lakini mwalimu ameamua kusubutu, ameweza kuwaingiza vijana wadogo wakaweza kuperform vizuri kama wenyewe mlivyoona. Na sisi kama Watanzania tumeisupport timu yetu kama Taifa Stars Supporters, kama unavyoona mambo hayo uwanjani good na hapa good.
Baadhi ya Watanzania wamekuwa wagumu sana kujitokeza kusapoti timu yetu ya Taifa Stars. Unawashauri nini?
Mimi ninachowashauri kwamba Watanzania wote tujitokeze, kwa sababu sisi sio wa Burundi wala sisi sio wa Malawi. Sisi ni Watanzania. Kwa hiyo inabidi tuje tuisupport timu yetu kama Watanzania.
Asante.
Tusisikilize maneno ya watu, oh sijui timu inafanya vibaya, hamna. Yaani ifanye vibaya tupo nayo, ifanye vizuri tupo nayo.
Asante kwa muda wako. Mambo vipi?
Poa.
Ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Malawi. Baadhi ya mashabiki walikuwa wakilalamika kwamba matokeo mabovu ya Taifa Stars yanapelekewa na wachezaji kutokaa kambini kwa muda mrefu. Je, hii ni sawa au ni kufeli kwa mbinu za mwalimu?
Kwanza cha kwanza naitwa Mary Lauo kutoka Stars Supporters nikiwakilisha mashabiki wa timu za taifa. Cha kwanza mimi naamini hicho kigezo cha kusema kwamba timu inakaa kambini muda mfupi, hapana. Wachezaji wote wanatoka kwenye vilabu vyao na kila kilabu kinakuwa kinashiriki kwenye ligi yake. Kwa hiyo mimi naamini yale maneno sio ya kweli, ni muunganiko tu wa wachezaji na mwalimu jinsi gani anaona uwezo wa wachezaji gani, wapi ni wapange na wapi ni wapange. Kama ulivyoona leo mchezo umechezwa, mechi ilikuwa nzuri, kila mchezaji ameonyesha kupambana. Kipindi cha kwanza kimeisha, hatukuweza kupata goli, lakini uliweza kuona mpira unachezwa kwa kuonekana, ni mfumo mzuri. Kipindi cha pili kimeingia, baadhi ya sabu zimefanyika. Mimi sikuamini kwamba zile sabu ni kwamba walifanya vibaya. Hakuna alifanya vibaya. Kila mchezaji alihitaji nafasi kutokana na kwamba hii ni mechi ya kirafiki. Wamepambana, kipindi cha pili tumeweza kupata magoli. Naamini timu yetu ni nzuri na mwalimu huyu ni mgeni amerudi hapa Tanzania. Kwa mfumo ule uona leo, na mimi nitakuwa na timu bora nzuri ya taifa. Yaani hii timu itakuwa katika huu uwanja wa nyumbani inahitaji kupata matokeo, sio kwa kudosoa dosoa. Yaani ni halali dhahiri shairi kwamba lazima ipate pointi 3 nyumbani kwa sababu ina muunganiko mzuri, wachezaji wanapambana, tumeweza kupata goli 2 mechi ya kirafiki. Naamini michezo mingine yote inayokuja hapa lazima tupate ushindi.
Unadhani Watanzania wamewawini wapi kimbinu Malawi mpaka wakaibuka na ushindi wa goli 2 kipindi cha pili?
Kwanza Tanzania ni timu nzuri, alafu sisi sio kwamba yani hatunaga uwezo, tuna uwezo sana, bali tu tunakuwa kuna wakati hatuna ule muunganiko mzuri. Tumepata mwalimu mzuri, naamini kwamba kutokana na kiwango cha leo kumuini Malawi, sio Malawi tu, safari hii mpaka nchi yoyote ile itakayokuja hapa Tanzania lazima tupate pointi 3 kwa sababu wachezaji wote wameonyesha kupambana. Walikuwepo mpaka wachezaji wadogo wamepandishwa kwenye timu kubwa, wameonyesha nini wanatafuta, na umeona timu haina pengo. Baadhi ya wachezaji walikuwa hawapo, lakini mimi kwa leo sijaona pengo lolote lile. Yeah.
Kwa kiwango hiki cha wachezaji, mpo tayari kuendelea kuisapoti Taifa Stars kwa matokeo yoyote yale?
Mimi cha kwanza mimi ni shabiki wa Star Supporters. Wakati wote iwe nje iwe ndani, nipo na timu yangu ya taifa, ni shabiki wa kwanza wa kushabikia timu yangu ya taifa, na nahamasisha na wengine wasiangalie matokeo. Ukishakuwa mpenzi wa mpira lazima usupport timu yako popote ulipo na ukubali kuwa kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kuweza kufungwa. Kwa hiyo ukiamini hayo, naamini timu yako lazima usupport popote. Nitaisupport popote na nawahamasisha na mashabiki wenzangu wa taifa tuweze kusupport vilabu vyetu vya taifa, ndio vinavyozaa ligi kuu za Tanzania bara.
Asante.
Thank you.
Mambo vipi?
Poa, mambo yapoje?
Taifa Stars leo imeibuka na ushindi wa goli 2 dhidi ya Malawi kwa 0. Je, kwa mchezo huu au mpira huu ambao wameucheza vijana hawa, unaitazama wapi Taifa Stars?
Kwanza tumshukuru Mungu, matokeo yalikuwa ni mazuri. Mpira umechezwa vizuri, Malawi pia wapo vizuri. Malawi ipo vizuri, lakini tumewawini kwa sababu tuna wachezaji wazuri. Nafikiri kocha Poulsen ni mzuri. Hapa katikati tulipoteza, yani tuli lose consistency hapa katikati, lakini sasa hivi nafikiri kocha amekuja ni mzuri. Tofauti mimi namuona kwamba ni tofauti na makocha ambao amepita, kwa sababu unaona timu inacheza vizuri. Yeah, kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia.
Kibu Denis ametoa assist ya magoli yote mawili na ndiyo mara yake ya kwanza katika kikosi cha mwalimu Kim Poulsen. Je, unazungumziaje kiwango chake?
Kwanza mimi namfahamu Kibu Denis vizuri sana. Kibu ni mchezaji mzuri. Yaani no matter kwamba yupo timu ambayo ipo kwenye kupambania kushuka daraja Mbeya City. Lakini Kibu ni mzuri. Mimi nilimuona na leo ndio ametoa assist.
Nafikiri ame prove kwa watu kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa maana hiyo akiendelea kupambana, na uhakika kwamba namuona kwenye timu kubwa hizi hapa. Kwangu mimi namuona, yani akiendelea kupambana, asipoanza kukata tamaa na kuna kuridhishwa na matokeo, anaweza akawa mzuri zaidi Kibu. Ila Kibu yote kwa yote ni mchezaji mzuri, ametusaidia.
Unawashauri nini viongozi sasa hasa katika kukuza soka la vijana ili kuja kujenga timu ya taifa bora na ambayo itakuwa na ushindani wa ligi za nje au michuano ya nje?
Na hapo ndipo ambapo Tanzania tunafeli, kwamba hatuna academies. Wenzetu wanacheza vizuri. Hata ukiangalia juzi nilivutiwa sana na mechi zile za under 20 nafikiri, ile mechi iliyochezwa kati ya Yanga na Simba. Unaona kabisa kwamba tuna vipaji, lakini vipaji katikati hapa vitapotea. Yaani kwamba hatuna muendelezo wa kuendeleza wachezaji wadogo. Mimi kama tukiendelea kupambana, ikawepo timu, wakawepo timu za watoto zikaimarika vizuri, tunaweza tukawa vizuri zaidi. Lakini kwa sasa ni shauri TFF, hebu tuwekeze, yani hizi timu zetu zote za ligi tuwekeze kwenye academies, tunaweza tukatoka vizuri. Hata mataifa yote ambayo yamefanikiwa, wamefanikiwa kwa sababu ya academies, kwamba tunalea vipaji. Unless otherwise tusipofanya hivyo, sitegemei kwamba tunaweza tukafika mbali. Lakini kwa sasa cha muhimu ni hicho kwamba tuanzishe academies nyingi kwa ajili ya kupata vijana ambao watacheza. Sasa hivi mpira wa vipaji unapotea. Sasa hivi mpira ni watu wanafundishwa mpira. Kwa hiyo lazima TFF wakubali na vilabu pia vikubali kuwekeza kwa watoto.
Jana nahodha John Raphael Bocco alionekana kuwasihi wananchi au Watanzania kujitokeza kwa wingi, lakini mwitikio umekuwa mdogo sana kwa kuisapoti timu yetu ya Taifa Stars. Je, unawashauri nini Watanzania wengine?
Mimi kwanza unanikumbusha mbali kwamba kuna siku niliwahi kusema kwamba aliyeondoka na hamasa ya mpira wa Tanzania ni kocha Marcio Maximo. Maximo alikuwa pia anahusika zaidi kwa hamasa, ila sasa hivi sioni. Mimi ni washauri wa Tanzania na niombe kiukweli kwamba ni wakati wetu wa kuisapoti timu ya taifa. Hebu tuache usimba na uyanga tuje, kwa sababu sasa hivi kuna itikadi imeanza. Timu ya taifa ikiitwa unaanza kusikia watu wanaulizana Simba wako wangapi, Yanga wako wangapi. Huo mfumo ulishapitwa na wakati. Hebu sasa tuwaombe TFF wajaribu kutufanya sisi wa Tanzania tuipende timu ya taifa kama alivyokuwa amefanya Marcio Maximo kipindi kile. Ukweli hamasa ya kipindi kile ilikuwa kubwa, lakini sasa hivi tumepotea. Watanzania tunapenda mpira, sijui tunakwama wapi kwenye kuisapoti timu ya taifa, lakini all in all nafikiri tunaendelea vizuri. Kama timu ya taifa ikifanya vizuri na ikachaguliwa bila mashaka, watu naamini watakuja uwanjani.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Hapo hapo.
Naam, hayo ni maoni ya mashabiki wa Taifa Stars ambao wamejitokeza jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa kuisupport timu yao. Tanzania imeibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Malawi, yakitupiwa kimiani na John Raphael Bocco pamoja na Patrick Israel Mwenda. Mimi ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera amesimama injinia Hatib Swaleh.